Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wafuasi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anaanza Injili ya leo kwa kutuhakikishia kwamba anaenda kutuandalia makao. Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Tunaweza tukajiuliza hayo makao yako mahali gani? Na mara moja huwa inakuja kichwani kwetu mbinguni. Sawa, ni mbingu tunaenda kuandaliwa na Kristo. Lakini tuelewe vipi hiyo mbingu? Tuelewe vipi hayo makao Kristo anayoenda kutuandalia? Tukianza kuangalia Injili ya leo, tunaona Kristo anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu. Sura ya 14 ya Injili ya Yohane inajumuisha zile sura 3-4 ambazo Kristo alikuwa anasoma wosia kwa wanafunzi wake kabla ya kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Inaonekana kana kwamba mitume walishaanza kuwa na wasiwasi na woga, hivi anapokwenda huyu ni wapi? Hawana uhakika na maisha yao baadaye.
Na Kristo analitambua mara moja hili, anawaambia msifadhaike moyoni mwenu, na kwenda kuandalieni makao. Tunapojiuliza makao hayo ni wapi, ndugu zangu, tunapaswa tuende kuangalia kile ambacho Kristo anakitengeneza au anakiunda baada ya ufufuko wake, yaani ile jumuiya ya Kipasaka ambayo ni kanisa ambalo ni mimi na wewe. Ndiyo jumuiya hiyo, ndio makao hayo ambayo Kristo ametuandalia, na ndio jumuiya hiyo ambayo inapaswa ionekane hapa duniani na iwe na muunganiko vile vile na kule mbinguni. Ndio maana tunasema katika sala Baba Yetu, duniani kama mbinguni. Kwa nafasi ya kwanza, ndugu zangu, tunaweza kutambua kwamba anachotuelekeza Kristo leo hii ni kutukumbusha hadhi ya jumuiya ya waamini. Pengine tunachukulia mchezo mchezo tu, tunafikiria kwamba tutaenda mbinguni baadaye, kumbe mbingu tunaanza nayo hapa hapa tulipo, na Kristo ameshatuandalia, na anamwalika kila mmoja wetu awemo ndani ya jumuiya hiyo ya waamini. Swali la kujiuliza, mimi na wewe, je, tuko katika jumuiya hiyo? Je, ninajisikiaje kuwepo ndani ya umoja wa wanakanisa? Je, ninahisi huo uwepo wa Kristo ndani ya umoja huo? Kila mmoja wetu anapaswa kutoa jibu lake mwenyewe. Jumuiya hii ya Kipasaka, makao haya ambayo Kristo ametuandalia kwetu sisi, inapaswa kuwa ni kielelezo cha ule umoja wetu sisi wa kibinadamu, umoja wetu wa kindugu. Jumuiya ambayo inaonyesha haki na usawa. Tumesikia katika somo la kwanza kwamba kunaweza kuonekana migawanyiko kidogo, kwamba kuna watu wengine wanahudumiwa, wengine hawahudumiwi. Na mara moja mitume wakitambua kwamba jumuiya yao inapaswa kuwa ni ya watu wote, wana wateua watu kati yao, wanawafanya kuwa mashemasi ili watu wote waweze kuhudumiwa. Ili ni kama neno lilivyotuambia, wao waendelee na kazi ya kutangaza neno la Mungu, waendelee na kazi ya kuwatakatifuza watu, kwamba kusiwepo na migawanyiko. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza ambayo inapaswa kuonekana katika jumuiya hiyo ya wana kanisa, jumuiya hiyo ambayo Kristo ndio ananuia iweze kuandaa mbingu tukiwa hapa hapa duniani. Ni jumuiya ambayo, ndugu zangu, inapaswa kumfanya kila mmoja wetu kuweka mchango wake ndani mwake kadiri ya karama, kadiri ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia. Na kila mmoja asijione kwamba ni bora kuliko mwingine, asijione kuwa ana umuhimu kuliko wengine, bali anapasika kuihudumia, anapasika kutoa mchango wake kwa manufaa au kwa ajili ya ustawi wa jumuiya hiyo. Kwa tunaona hilo la pili, ndugu zangu, katika jumuiya hiyo ya Kipasaka, sisi kama Wakristo tunapaswa kila mmoja wetu kujitoa kwa nafasi yake. Na ninaposema jumuiya ya Kipasaka, jumuiya ya kanisa, tusifikiri jengo tu hili au parokia tu hii. Maanake ni jumuiya mpya ya kibinadamu ambayo Kristo amekuja kuiunda hapa duniani. Kila mmoja wetu anapokuwepo huko aweze kuona kwamba ni mwendelezo wa ile jumuiya ambayo imeanza katika Kristo, imeanza ndani ya kanisa. Lakini zaidi ni jumuiya ambayo inatupatia mbele yetu au ni makao ya Mwenyezi Mungu. Kwamba ni jumuiya ambayo inapaswa daima iweze kuhisi uwepo wa Mwenyezi Mungu na hivyo iongozwe na Mwenyezi Mungu.
na kuweza kumleta kila mmoja kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndio makao ambayo Kristo anaweza kutuandalia na ameshatuandalia ndugu zangu. Baada ya ufufuko wake, jumuiya hiyo ina katikati yetu sisi waamini. Lazima tudhihirishe hilo kwamba tuko wamoja, tunashirikiana pamoja, tunathaminiana, tunajaliana, lakini zaidi au juu ya yote tuna Mungu kama kiongozi wetu. Jambo la pili ndugu zangu ambalo tunapaswa tutafakari katika Injili ya leo na masomo ya leo ni lile ambalo Kristo analieleza katika sehemu ya katikati ya Injili ya leo, kwamba yeye huwa ni njia, ukweli na uzima. Na Kristo alieleza hili kutokana na swali au hamu au dukuduku alilokuwa nalo Tomaso, kwamba Kristo anasema tunaenda kuandalieni njia, na akasema kwamba ninapoenda mnapofahamu. Tomaso akauliza, wapi? Tuonyeshe njia. Anaambia mimi ndiyo njia, ukweli na uzima, wa kukufikisha huko ambako kuna hiyo jumuiya niliyoandaa. Mimi ndio njia, lazima upitie njia yangu, na njia yake Kristo anatufundisha ni njia ya msalaba, ni fumbo la msalaba ndio litatukufikisha kuweza kuielewa na kufika katika jumuiya yake hiyo. Njia hiyo ya mateso, njia hiyo ambayo katika hekima na akili za kibinadamu, hekima na akili za kidunia haieleweki, ndiyo ambayo tunapaswa kuipitia ili kufika katika jumuiya hiyo. Lakini zaidi ya hayo, yeye ndiye ukweli, manake ndiye kanuni ya jumuiya. Tunapaswa kumwangalia yeye ili tuweze kutenda, tuweze kutekeleza, tuweze kuishi kama tunavyopaswa kuishi ndani ya jumuiya hiyo, ndani ya makao hayo ambayo ametuandalia. Yeye ndiyo ukweli wenyewe. Maaskofu wetu wakati wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, katika moja ya hati zao waliandika kuhusu mwanadamu na wakamwelezea Kristo kama ufunuo wa mwanadamu halisi, kwamba kwa fumbo la umwilisho Kristo alikuja kutuelezea au kutuonyesha mwanadamu anapaswa kuwa vipi. Na ndio maana ukiulizwa mwanadamu anapaswa kuwa namna gani, muangalie Kristo, sababu yeye ndio kanuni, ndio ukweli kuhusu binadamu wetu, namna anavyopenda, namna anavyosamehe, namna anavyoshirikiana na watu, namna anavyoponya, anavyoonea huruma. Ndivyo ambavyo na sisi tunapaswa tumuige. Na yote hayo tutayaona kama tukijibidisha, tukijisumbua kusoma Injili takatifu ambazo zinaelezea historia nzima ya maisha yake hapa duniani baada ya kuutoa binadamu wetu. Na hapo tunapata vile vile nguvu zaidi, kwa sababu yeye hakutenda hayo kama kitu cha ajabu au jambo la muujiza muujiza. Alitenda kama mwanadamu, alikuwa kama sisi, ikionyesha kwamba tunaweza vile vile na sisi katika binadamu wetu kutekeleza katika uhalisia ule wa kibinadamu, katika ule ukweli wa kibinadamu. Hivyo ili tuweze kuishi vizuri katika jumuiya hiyo, tunapaswa kumwangalia Kristo kama kanuni yetu, kama ukweli wa yote, na hii tuwezesha kuweza kuishi katika makao aliyotuandalia. Na tatu, anasema yeye ndiyo uzima, ndio uhai wa hiyo jumuiya. Uwepo wake ndio unaoendeleza jumuiya hiyo iweze kudumu, na ni uhai au ni uzima wa milele, kwa sababu yeye ni mwenyewe ni Mungu. Tunatambua kwamba yeye ni Mungu kweli na ni mtu kweli, na katika umungu wake huo tunaweza kuona umilele wake. Na hivyo jumuiya hii aliyoanzisha kamwe haitakufa, itaendelea kuwepo, itaendelea kustawi. Ndugu zangu, jambo la tatu ambalo tunatafakari leo hii ni kwamba Kristo anajiweka mbele yetu kama ufunuo au kielelezo cha Baba. Na hili tunaliona katika lile swali ambalo Filipo analieleza au anamuuliza Kristo katika Injili tulisikia. Tuonyeshe Baba, inatutosha.
Ndugu zangu wapendwa, tunaweza tukajiuliza na sisi vile vile swali moja. Tumekaa muda mrefu katika imani, tumebatizwa, tumepokea sakramenti, wengine wamekuwa watu wa ndoa, wengine wamekuwa watawa, wengine tumekuwa mapadri. Tumekuwa na Kristo muda wote huo. Je, tumemtambua? Tumemuona kweli Baba ndani ya Kristo? Maisha yetu yameunganika na Mungu kupitia huyu Kristo? Swali la Filipo pengine linaweza likawepo ndani yetu sisi kwa namna moja au nyingine, pale tunapoanza kuonesha mashaka, tunapoanza kuonesha hofu, tunapoanza kuhangaika, lakini tuko katika imani muda wote huo. Pengine tunafanya mambo hayo kwa sababu tunachukulia mambo ya kiimani kama mambo ya mazoea tu. Naenda misa, narudi, naenda kuungama, basi nimemaliza, nalipa zaka, nimemaliza, nasoma neno la Mungu, lakini mambo ambayo yanakuwa ni kimazoea mazoea tu. Ni kama Filipo hivyo hivyo, wamezunguka na Kristo miaka yote mitatu, anazunguka naye tu bila kuweza kutambua kwamba anazunguka naye ni nani. Je, wewe umezunguka na Kristo miaka mingapi? Umemsikia katika neno lake, umemsikia katika sakramenti zake, lakini je, umemtambua? Unaonana naye? Lakini zaidi hata sisi wenyewe ambao tuna Kristo ndani mwetu, wakati mwingine hatuufunua huyo Kristo kwa watu wengine ili watu waweze kumuona Baba kupitia sisi. Ni changamoto katika maisha yetu. Kristo ambaye ametuandalia hayo makao na ambao tunadhani pengine sisi tuko ndani ya hayo makao, kumbe pengine hatupo, kumbe pengine hatuendi sawa sawa. Tunapaswa kujiuliza namna ambavyo tumejiunganisha maisha yetu na huyu Kristo. Ndugu zangu, kila mmoja wetu ajiulize atakutana na Kristo wapi? Kwa hakika tunakutana naye katika neno lake, tunakutana naye katika kumega mkate, lakini zaidi tunakutana naye katika wenzetu, katika maisha ya kila siku. Ni wajibu wetu sisi kufungua mioyo yetu, kufungua macho ya mioyo yetu tuweze kumuona katika mafumbo hayo na katika hao tunakutana nao kila siku, ili tuweze na sisi kuwamegea na kushirikisha hiyo huruma yetu, kuwashirikisha upendo wetu, kuweza kushirikiana nao tukiwa ndani ya hiyo jumuiya moja ya wana kanisa, ndani ya jumuiya moja ambayo Kristo ameiandaa, ambayo ndio makao ambayo kweli ameenda kutuandalia. Ndugu zangu, tukitafakari kwa ujumla maneno hayo na mawazo tunayosikia katika Dominika ya leo, tuangalie na changamoto tunayopitia leo hii, changamoto ya virusi vya korona. Tujiulize sisi kama wanakanisa katika kuikabili changamoto hii, tunaikabili kama wanakanisa kweli ndani ya jumuiya hiyo ya Kristo? Maanake tunaongozwa na yale ambayo Kristo anataka tuyafanye ili kupata suluhisho la changamoto hii. Leo hii kwa bahati mbaya, hata wakati mwingine huwa najiuliza na sipati jibu. Tunashukuru Mungu nchi yetu mpaka leo hii haijazuia ibada, lakini angalia jinsi ambavyo watu wanavyotumia nguvu nyingi kuelezea watu wasiende kanisani, lakini si mambo mengine. Angalia tu leo hii, tusiende kanisani, kwa nini? Kwa nini wanaruhusu tuendelee kuwepo kanisani? Tutapata message nyingi, lakini watu waulizi, kwa nini hawaruhusu tuende sokoni? Kwa nini hawaruhusu tuende ofisini? Kwa nini hawaruhusu tuendelee na shughuli zetu za kawaida za kila siku? Hayo hatuzungumzii, tunazungumzia mambo ya kutokwenda kanisani. Sawa, pengine kanisani kunaweza kuwa na msongamano, lakini je, huko kwingine hakuna msongamano? Naongea na askofu mmoja hivi karibuni, akasema yeye kwake binafsi Jambo la mwisho ambalo angelifanya au angelifikiria la kuzuia watu ni kuzuia watu kuja kanisani. Jambo la mwisho. Kwanza angekwishazuia kwingine kote kule, kanisani ndio ingekuwa kitu cha mwisho. Lakini kwa sababu mwanadamu anataka kuingia katika kutafuta suluhisho la jambo hili bila kumuhusisha Kristo aliye njia, ukweli na uzima, ndio maana hakuna ambaye anaweza au amestuka na kuona kwamba kuna njia tunayoenda iliyopotea. Na hili linatiwa nguvu na hali halisi ya ulimwengu tunaoishi leo hii, ndugu zangu. Ni ulimwengu ambao unafanya bidii yote kuweza kumtoa Mwenyezi Mungu, na anapokosekana Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, hakuna ukweli. Leo hii tunahangaika kutafuta suluhisho la corona, lakini hamna mtu anahangaika kutafuta corona ilianzia wapi. Ni kwa sababu mwanadamu amekataa kufuata ukweli. Mwanadamu amekataa kufanya kama ambavyo Mwenyezi Mungu anataka kuelekeza. Hilo tujisumbui nalo, na tunaogopa kulisikiliza hilo, tunatafuta dawa. Tusipoenda kwa dhati katika hilo, tusipolisikiliza kwa dhati hilo, tutapata dawa sawa, na itakuja korona nyingine kubwa zaidi. Ndugu zangu, ni kipindi ambacho ni cha masikitiko, cha uchungu, cha kuhangaika, lakini ni kipindi ambacho kinatupatia fursa ya kufanya mapinduzi ya kiroho. Mwanadamu leo hii analazimika kurudi na kuangalia uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Haya makao ambayo Kristo ametuandalia, haya makao ya nyumbani kwa Baba yake, wengi tumeshaondoka katika makao hayo, tuko katika makao yetu mengine. Tumeacha kumsikiliza Kristo kama njia, kumfuata kama njia, kumsikiliza kama ukweli na kuishi naye kama uhai wetu. Hayo ndio ambayo yametufikisha katika changamoto hii. Sasa tusipokuwa tayari kujifunua na kukubali ukweli huu, ndugu zangu, sawa, tutapata jawabu la tatizo hili katika sayansi yetu na utaalamu wetu wote, lakini kama hatubadiliki tutapata tena nyingine kubwa baadaye mbele. Ni wakati ambao mwanadamu anapaswa kuamka, anapaswa kufungua tena macho na kujua wapi alikosea. Hivyo pamoja na juhudi tunazozifanya, pamoja na yote tunayojitahidi kuyafanya, lakini tuangalie tena ule uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Kristo ametuandalia makao hayo ambayo kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba yanadhihirishwa katika jumuiya ya Kipasaka ambalo ni kanisa, ambalo ni mimi na wewe. Tusipomfuata yeye kama njia, tusipomsikiliza yeye kama ukweli na kuwa naye kama uzima wetu, hatutapata suluhisho la kweli na la kudumu. Basi tumwendee yeye daima, ili aweze kweli kuwa njia yetu, aweze kuwa kweli wetu na uzima wetu. Msifu Yesu Kristo.